Sasa that's the whole point. Mi sitaki good conduct yangu. Unajua good conduct yangu inasoma cultivating illegal plants. Sasa hiyo imagine sahii unataka kutafuta visa ya kwenda US, uitishwe good conduct, waone we ni cultivator of illegal plants. Unadhani utapata visa? So I'm at a point in my life I am undoing the wrongs of my life. So hiyo good conduct lazima isafishwe. Nilikuwa nadhani automatically after a few years wanatoa kwa system, lakini unajua system ya gava ya Kenya si kama ya majuu. Lakini mimi nikiwa employer, kusema ukweli, nikuitishe good conduct uniletee, bora haina ati robbery with violence, haina ati kesi za raping. Uniletee good conduct imeandikwa cultivating illegal plants, we nakupatia kazi very fast. Juu unaona we ni mtu unaona future. Wewe unacheza lakini I'm not bragging but I'm proud at least good conduct yangu inasoma cultivating illegal plants. Haisomi stealing, sijui molesting kids. Yani haisomi hizi kesi mbaya mbaya. Mi ukiniletea good conduct yenye inasoma illegal plants, naona we ni entrepreneur. Nikakumentor vizuri, unaweza enda mbali. But mi sifurahii hivyo juu sasa like inaweza nipotezea opportunities zingine in future. So sahii juu I have the time and I have the resources, ndio maana nataka ku clean up my good conduct. Na ndio maana nikakuambia ukiwahi jipata mahali na ngori ama na kesi yenye mmefikishana karau, usijifanye kichwa ngumu, usikuwe na ego, nyenyekea. If you need to apologize, apologize. Kama ni pesa una need kutoa, toa tu hiyo pesa, enda nyumbani. Usikubali kufika kotini walai. Once fingerprint zako zimeingia kwa gava, kama mimi sahii na need kama 20K, niende nayo pale Kiambu, waingie pale kwa kompyuta wafinye delete. Juu hata nikifanya calculations za kwenda Mombasa, niende Shimo la Tewa, ndio nipewe prison number, ndio nipewe kit, nini, file number ya kotini, nitoke Shimo la Tewa, niende huko koti ndogo ya Mombasa, hapo kwa file number lazima tena uongane, unitoke hapo nirudi nayo. Si niende tu ni hiyo pesa yote nitatumia fare, mahali pa kulala, kuongana hapa na hapa na hapa, nishikanishe tu niende nipatiane pale Kiambu, nitolewe kwa system. Juu mi sikufungwa, mi nilikuwa niko remand. Unaona? Ndio maana mi nawaambia choices have consequences. Sahii huwezi ona ni big deal, lakini imagine sasa sahii imefika mahali unataka kwenda kazi Dubai, umepata passport, umepata kila kitu, alafu unafika pale embassy wanakuambia enda utuletee good conduct. Unaona ume lose opportunity poa juu ya kitu yenye unge avoid. Yaani avoid kufika kotini. We kama ni do toa, kama ni mahali ni mtu sijui kesi ya assault tumepigana na mtu, nyenyekea, apologize. Imagine hautakatika mahali juu ya kusema sorry. Usikuwe na ego. Ego inafanyanga mambo mingi. Kama mimi kuna wakati nilikuwa nasemanga, niĩ ndingĩruta wĩra mani, wĩra nĩ ũkombo, ndĩraruta wĩra atĩa? Gatarĩ methe mbeca ndĩcioe wainĩ. Hiyo ni kumaanisha ati mi siwezi fanya kazi. Nikuanga nasema mi siwezi fanya kazi, mi si mtumwa. Ati mi nangoja mfanye kazi mkipewa mshahara tugawane mshahara. Nikuanga na I was very young na even stupid and I am paying for those mistakes hadi saa hii. Nikatorokea kwa drugs trying to run away from my problems. Everything that I was running away from back then, I am dealing with it now. The traumas, consequences of my actions, vitu zote zenye nilifanya hiyo wakati saizi zina catch up na mimi. Mi unajua nishaienda kununua nguo mahali tao, kwenda kununua nguo venye mnaambia nanganua mtu to exchange number ndio nikuwe na view status vitu zenye anapost. Akienda kusave namba yangu kwa simu, kumbe amesave namba yangu tena amenisave Kawira mwizi. Unadhani hao embarrassing was it? Hadi nilicatch na aka apologize. Na sasa hiyo imagine nimenunua tracksuit ya 6,500 alafu kwa simu yake amenisave Kawira mwizi. So hizo vitu zote zenye unafanya zenye unaona ni kama si big deal saa hii, in the next 5-10 years ukisha mature, ukishafika mahali life imechange, unajua ukitaka kujua life yako imechange ni mahali umeanza kutafuta sijui driving license, umeanza kutafuta passport, umeanza kulipa rent, yani hapo ndo unajua ukiona umeanza kununua sijui wheelbarrow, sijui unanunua kijiko ya mchanga, Sijui umenunua nduthi, una need kuingia kwa system za NTSA, vitu kama hizo ndio unakujanga una system za gava kama mjui zinakuanga ziko integrated. System ya gava inakuanga iko integrated. Ndio maana saa hii ukipoteza ID unaenda unatolewa tu fingerprints, inatoa mpaka jina ya nyanya yako, mpaka jina yenu ya clan. System ya gava inakuanga integrated. Saa hii unaweza ingia kwa system ya gava na si kwa uzuri, we unadhani ati hiyo kitu si big deal, lakini siku moja your past is gonna catch up with you. And that is why I am saying, and I repeat, take it from me, learn from my mistakes. Kama unaweza avoid kufika kotini, kama unaweza avoid kuenda jela, tafadhali avoid. Tunajua kila mtu anataka dili moja aomoke, shida ni DCI, lakini kama imefika mahali wewe umeamua lazima ufanye kazi yenye unakwaruzana na magovernment, kama umeamua kukua wewe ni unataka kuwa pedi, kama umeamua unataka kuwa mwizi wa bunduki, kama umeamua kukua wewe ni conman, tafadhali una make sure wewe ni mtu mwenye kila saa uko na pesa. Ukifika pale haraka haraka unachota yako unaenda nyumbani. Usikubali fingerprint zako ziingie kwa system ya gava, guys. Imagine sahi system zako fingerprints zako kule kwa government zinasoma robbery with violence stroke 2. Imagine zinasoma murder, obtaining by false pretense. Sahi unataka kuniambia ukipelekea mtu wa hardware anataka kupatia kazi, finger nini, good conduct yako inasoma obtaining by false pretense. Unataka kuniambia huo mtu anaweza kutrust kukupatia job? Aya, tuseme sahii mtu anataka kukuandika ukuwe dereva, labda ushaenda jela, umekaa 10 years, umetoka, umereform, umeenda driving, umepata license. Mtu anataka kukuandika kazi ya kupelekanga watoto shule, maybe kwa institution. Huo mtu unamletea good conduct yako inasoma ushai molest mtoto, ama kesi yote inahusiana na watoto. Unataka kuniambia anyone is gonna trust you around their kids? As much as hiyo good conduct itatoka na hiyo historia, kuna vitu, there are some mistakes that we made in our past that we are not very proud of. And every time you look at that good conduct, it reminds you of the person that you used to be. Mi sahii sitaki kitu yenye kila saa inanikumbusha nilikuwa kamuishi kaguaro, nilikuwa kamkora, kajambazi. No, because that is not who I am today. It is part of my story, but I do not want it to become my identity. But it means if my good conduct is reading, cultivating illegal plants, mtu mwenye anijui, yeye akiona ile good conduct, yeye ajui kama mimi ni kitu nilifanya 10 years ago ama how many years ago. That is what they know. So I do not want my past, my mistakes to become my identity. And that is why I come here and try to educate you guys, because I'm hoping that some of you can learn from my mistakes. You don't have to learn things the hard way kama mimi. Juu mimi ni, I am learning things the hard way. Mi nilifunzwa na dunia na I swear to God, dunia haina huruma. Dunia haikupigi kofi, dunia inakupiga ngumi, inakuvunja meno zinamwagika. So mazee, kama unaweza avoid police station, the better. Kama umejipata police station, fanya juu, hata kama ni kasusu peana, usikubali kufika kotini. Ukishafika kotini, hiyo ni different story. Story yako imetoka kwa mikono ya Kenya Police, una deal na judiciary. Kama ushachukuliwa fingerprints zishaingia kwa system za DCI, hata ikifika after 10 years bado, yani mi nimewambia system ya gava iko integrated hivi. Wanajua kwa nyanyako, ndio maana unaonanga mtu akitoroka jela. Sahii mtu atoroke jela, hata kama nawambianga mtu hawezi toroka jela, ukiona mtu ametoroka jela ni mpango tu, ni pesa imetembea. Sahii ukitoroka jela, mahali ya kwanza kwenye unaendanga kutafutwa ni kwenu ushago. Na watu wanajuangaje kwenu ushago na hujawaambia? Because it is the government. I keep saying the government has time, the government has resources. Government sahii Sanse anaweza ingia pale Kenya Power na token namba yako, atoe mpaka plot yako, nyumba yako, mahali unaishi, akukujie. Sahii ukienda Safaricom kama we ni polisi unatolewa, kama hawa watu wenye wanashikangwa sijui wamepost Twitter nini. The government has time and the government has resources. Na government si nyanya yako. Na ukitaka kuishi maisha mzuri ita unawaambianga time and time again, heshimu wazazi, heshimu Mungu, heshimu wazazi na uheshimu serikali. Juu serikali inaweza kuhangaisha hata zaidi ya venye wazazi wako wanaweza kuhangaisha. Serikali inaweza amua idhulumu familia yako yote Sababu ya wewe mtu moja. What you do with this information is up to you. Yangu ni advice. Ukiamua kuichukulia poa, ukiona ni jaba.